Mtoi wako?
Mi sina mtoi, in short sina mtoi msee. Yaani ni kunielewa unielewa ama mi sina mtoi in short.
Unaruka mtoto wako Eric. Unaruka mtoto wako ngoja. Aje, mbona?
Mi sina mtoi manzi, sina mtoi. Sijaizaa na demu yote na mtoi. Na hata kama ningekuwa nimezaa na demu yote mtoi yangu kwa shangia mapema nijue ni anakuanga na mtoi place fulani.
Hello guys, it's Mercy Junne and welcome to my prank show channel. So leo manze nafanya loyalty test. Vile mnaelewa vile mi hufanya kama kawaida vile nafanyanga. Kuna demo anaitwa Flo na ako Gulf. Nikisema Gulf mnaelewa ni huko Saudi Arabia, huko majuu, huko majuu. So dem ameniambia ako na bwana, wako na mtoi mmoja, you see? Na demu anawasupport. So anataka tu kujua kama bwana asha move on, like anasema kuna venye, unaona, anamsuspect. So anataka kujua kama wako wengi ama bado bwanake bado anamngoja arudi Kenya. Akaingia DM kama kawaida, niliwaambia aje namba iko kwa bio. Akachukua namba akuja WhatsApp akaniambia June do this and this. And guys, was post kama hujaniambia. Ukiniambia don't post, I won't post it. Huyo aliniambia no problem, just post, liwe liwalo, she's ready. Let me hope ata accept. Na but naomba Mungu bwanake amkubalie. Bwana anaitwa Eric. Hope atamkubalia. I have the number, I want to call Eric. Singakutense nikianza kufanya hizi vitu. But let me just do it sababu I'm here to do it. Let me call the guy. I have the number here. Kwa nimesave. And guys, kuna mwenye niliuliza kama hizo namba za wapenzi wenu huwa na delete ama nafanyaje. I do block. Huwa sitaki story ati sijui kulienda kukawa, no. After the conversation na block number. So long as mtu umefeel uko satisfied, umejua ukweli, mean I'll do away with that number. So guys, this is the number. I want to dial it. Hope ako free, we can talk.
Yes, hello.
Hello.
Yes, sema.
Eric, mambo?
Niko poa, niambie.
Uko poa?
Naongea na nani?
Unaongea na Mercy?
Masi mgani?
Najua huwezi nijua, like haunijui, but kwa tu mpole utanijua tafadhali.
Okay, sawa, niambie.
Okay, niko hapa na mrembo fulani
Yes.
anasema we ni mpenzi wake,
Aha.
anadai kukupenda sana sana sana. Hadi amekubuyia gift hapa.
Anapenda mtu amjui. Na anajua na wewe kwanza unajua unaongea na nani?
Naongea na Eric vile nimekutaja mara ya kwanza.
Ah, sawa, endelea. Nakusikia.
So tuko naye hapa na anasema we ni mpenzi wake.
Yes. Aha.
Na anasema anakupenda sana sana, hadi kuna gift yako hapa amekubuyia.
Yes.
So anataka tu mfanyie favor moja,
Aha.
useme tu jina lake,
Aha.
najua uko naye peke yake na uko loyal kwake, alafu nitampea simu muongee na yeye.
Mimi niko na demu moja tu na hata tuko naye sasa hivi ndio tunaongea. Sasa sijui huyo jamaa anasema sijui tuma sijui anataka mtaji jina yake, mimi simjui.
Maybe ni huyu mwenye niko naye hapa.
Alafu hapo sione vizuri huyo mimi simjui. Mimi niko na demu moja na najua niko hata tumetoka ametoka kwangu sasa hivi ndio tunaongea.
Maybe ni huyu mwenye niko naye hapa, sema tu jina lake.
Haya, kusema jina yeye kuhusu, si lazima ujue jina ya demu yangu.
Mimi kwangu hainihusu, sikatai, but kwake inamhusu sana sana.
Eh, okay, kama inamhusu mimi inahusu. Sasa wewe mwambie hivyo, wewe mwambie ajisort. Hiyo mimi kwangu hainihusu. Na kwanza umepataje namba yangu?
Amenipatia cause ni mpenzi wako na anakupenda sana. Si unaitwa Eric?
Na kama ananipenda kama ananipenda mbona mwenyewe asinipigie ananiambia ananipenda?
Kukupigia si issue, atakupigia, tuko naye hapa anakusikiliza.
Eh. Ah.
Na nitampatia simu muongee na yeye ama akupigie kwa simu yake muongee.
Ah, okay, fanya hivi. Wewe wacha hizo vitu zipande juu chap chap. Hey, unajua niko site, so kuna kitu tunafanya hapa, so.
Uko wapi?
Sijaruka.
Uko wapi?
Niko site, kuna vitu napanga hapa hivi nafaa kwenda place. So hebu.
So dakika tu moja, just one minute.
Yes.
Sema tu jina lake, like ajue tu ni yeye. Then uendelee na shughuli zako. Mimi simu nitakata, then mtaongea na yeye ukishamaliza shughuli.
Okay, in short demanga na Virginia. So sijui sura maana pia sijui ni gani.
Antoa nani?
Virginia.
Virginia.
Yes.
Hiyo Virginia ako wapi sahii?
Virginia ako majuu.
Virginia ako majuu?
Yes.
Jina lingine ni nani?
Wewe jua anaitwa Virginia, acha maswali mengi msichana, sawa?
Cause mwenye ako hapa haitwi Virginia.
Anaitwa nani? Sasa ndio nakwambia huyo labda kuna story nyingine anataka kukwambia. So kama hakuna story nyingine anataka kukwambia, wewe muulize hapa anatakaje. Mimi najua demu yangu kwa majuu na demu mimi ni mroyal sana kwake.
Kuna kitu una hide, kuna kitu unaficha.
Okay.
Mwanzo umeniambia aje?
Ni kitu gani? Yes.
Umekuwa na demu wako hapa na mmachana tu sahi sahi. Si umeniambia hivyo?
Nilikuwa nakupima nisikie utasema nini. Ndio mjue kama mnanipima ama ni kitu tunaongea hata mimi sielewi.
Sio ati
Unajua lazima pia nikwambie hivyo ndio nijue ile kitu mnaniambia ni nini mnaniongelea.
so Virginia jina lingine lake ni nani? Cause mwenye ako hapa haitwi Virginia. Maybe kuna jina lingine maybe.
Mimi demu yangu anaitwa Virginia. So mwenye yako hapo usimwambie kwambie jina yake, kwani hujui jina yake na uko naye hapo?
Niko na jina lake, mi namjua jina. Sasa vile umesema Virginia hadi ameshtuka cause yeye haitwi Virginia.
Wewe msichana unajua unaniwestia time, unataka kukatia simu sawa? Sitaki kuonyesha madharau. Kuna kitu nafanya hapo, hebu fanya kitu unataka kuniambia.
So in short uko na Virginia.
Ni yeye, mimi demu yangu anaitwa Virginia na ako majuu. So hiyo story unaniambia mimi sijui. Hebu
Na, okay, sikiliza kiasi. Na Flo ni nani?
Flo.
Mm.
Mi Flo simjui.
Aujui Flo?
Ni Flo. Anatoka wapi?
Bibi yako.
Bibi yangu.
Mhm.
Msichana mimi sijaoa bana. Sasa ukiambia story ya Flo bibi yangu. Unajua unanifurahisha.
Aujui Flo, to be honest, si kitu, but this si kitu funny.
Aya, mimi sijui demu yote anaitwa Flo.
Unajua Flo?
Sasa nikudanganya aje? Sijui demu yote anaitwa Flo. Unaona?
Si demu wako, mko naye na mtoto. Mmezaa naye mtoto mmoja, Flo.
Mimi sina demu ako na mtoi. Mimi najua demu moja mwenye ako majuu anaitwa Virginia, but ana mtoi. Okay, sawa ni hivyo. Sasa kwanza kuniambia story ya mtoi.
We ni Eric, naongea na Eric, Eric, Eric mmoja.
Okay, kama leda akatangatanga akapata bola ameshinda mtu akupatia mtoi, yeye atafute mtu mwenye alipatia mtoi, but kama ataka kukuja na mashauri zingine ati oh mara sijui what, atafute baba mtoi. Unaona maboi ni wengi huku nje manze, na atafute baba mtoi. Mimi sio hiyo, mimi sijui. Sawa,
Hata nimshinda vile nitakwambia. So umesema haujui Florence.
mimi sijui Flo, in short simjui. So kama kuna story kama kuja kuambia nyinyi mpangane huko, hiyo ni yeye, sawa.
Na mtoi wako?
Mimi sina mtoi, in short sina mtoi mzee. Yaani ni kunielewa unielewa ama mimi sina mtoi in short.
Unaruka mtoto wako Eric, unaruka mtoto wako ngoja. Aje, mbona?
Mi sina mtoi manzi, sina mtoi. Sijaizaa na demu yote na mtoi. Na hata kama ningekuwa nimezaa na demu yote mtoi yangu kwa shamba mapema nijue ni anakuanga na mtoi place fulani. Sina mtoi, mi kitu najua sina mtoi manzi. Mi bado ni kijana barubaru ndio na plan kuoa maybe ma 2027 huko.
So it's like wewe uko na mademu wawili majuu, si ndio? Cause Florence ako majuu, unanisikiliza?
Yes. Yes.
Na amenipatia hii namba, akasema we ni Eric, we ni mume wake na mmezaa mtoto mmoja. Sasa mtoto ako 5 years.
Yes, tulizaa naye hiyo mtoi tulizaa naye wakati gani?
Mi sijajua wakati gani, but mtoto ako 5 years now, you can calculate. Na mlikuwa mmekaa na yeye before aende majuu, mlikuwa mnakaa na yeye, akaenda majuu na bado mnaongea na yeye hadi yeye kusupport usaidie mtoto.
Okay, unajua labda unajua yes.
Hiyo ndio vile story iko, unaipata? Saa like siku understand unasema Virginia, like who is Virginia and who is Florence?
Okay, vijana ndio mimi najua ndani yangu, but story ya Flo hiyo mwambie tu asahau hiyo ni
Unaruka bibi yako, the audacity yenye uko nayo, unaruka bibi na mtoto.
siwezi mruka. Angekuwa demu yangu ningesema demu yangu, but najua si demu yangu, mbona nimdanganye?
Si Si demu wako, she's your wife.
Ana mimi sina wife.
Maybe Flo ni side chick wako, we like ni kama umezoea kukula mademu, as in umezoea tu kuchezea mademu wa majuu. Si ndio?
Ah, unajua sasa kuna mademu akila, unajua kuna demu akileta mzigo huwezi wacha, utakanyaga, unaona?
Like
Utakanyaga na asonge. So si lazima tu demu mwenye anakula tatakuwa demu yako. Unaweza kuwa na mademu kadhaa but kuna ule main, unacheki. So pia lazima kuwe careful. So kama anatembea kihanyahanya huku nje akijua anatoza mtu apeleke fulani, hiyo mi sijui.
guy. Saizi uko wapi Eric?
Penye niko haikuhusu, mi niko job.
Mbona uko na kiburi hivyo hadi unaruka mtoto wako?
Si ati niko na kiburi, unajua nisema, unajua sitaki kuongea kitu useme nimekudharau. Unajua nimekurespect tu, yani juu wewe ni dem, unaona? Juu ingekuwa mtu mwingine ningekuwa nishamchangamkia. Juu ni kile nimekupatia ile respect. Unaona? So fanyeni hivi, mi kuna naingia narudi job, juu kuna vitu zinapangwa kwa load hapo tufaa kwenda place. So ni mjipange na huyo dem yako, penye ametoka, penye ametoa mtoi, hiyo ni usu. Sawa?
Sasa nimeshindwa cha kuambia. So in short, Florence nimwambie aje?
Atufanye nini?
Florence nimwambie aje?
Wewe mwambie ajipange, bado unaniwestia time wewe. Hebu nifanye kazi yangu.
Wewe unafaa uripotiwe. Kimekata simu. Acha nikipigie tena. Like sasa guys, imagine, Florence ako majuu. Na huyu Eric ni bwana yake, but the guy anaruka. Kabisa anaruka. I even don't know. Like hata sijui cha kusema. Eric,
Sema, unasema aje?
so to make long story short, niambie Florence cause anakusikiliza, nimemconnect anakusikiliza.
Yes. Aha.
Florence ajue we haumtambui, hautambui mtoto wenu, uko na Virginia in short.
Yes. Okay, fanya hivi. Sina time ya kuexplain ati oh, nataka kumexplainia. Mimi unajua hauna haja ni explain ya mtu simjui. There's nothing to explain. So haina haja. Wewe mwambie ajisort. Niko na shughuli ya kufanya manze. Sawa.
We unafaa uripotiwe, like na kurecord imagine.
Ah, wewe rekodi, mimi na shida, haina shida, wewe endelea kurekodi.
Cause mko na mtoto unamruka surely. Na wanakusupport.
Aish.
Demu anafanya umbochi kukusupport.
Manze, okay manze.
The audacity uko nayo.
Mi sina mtoi.
Bad manners.
Mi sina mtoi. Wewe mwambie jipange, kama alikosa mtu kupeleka mtoi ameshinda kihanyahanya huku na huku. Hata anatafuta mtu kupatia mtoi manze. Mi sina mtoi, mwambie ajipange. Short.
That's bad manners by the way. Let me tell you.
Wewe ndakupiga mablo wewe, kama ungekuwa unaongea karibu na mimi wewe ningekuzingua wewe.
Ni sawa, sijakataa but mi nami umenibo to be honest. Si kwa ubaya. That's bad manners.
Wallahi nita make sure nimekupata kama hizo ndio vitu unafanyanga ujue.
Just okay. Ni sawa, but I want you to be loyal.
Yes.
Sawa.
There's nothing like loyal. Unajua mimi niko na dem moja na huyo ndo najua dem yangu.
Sawa basi. Unapigiwa na Flo, sawa? In few minutes atakupigia.
Mwambie nipigie ni explain nini anataka.
Guys, imagine mtu anaruka, guy. Anaruka plus na mtoto wake. Amenikatia simu, it's just okay. So, me I'll just do my work. The audio iko hapa, nimerecord. Natumia Flo aifanyie anataka. Nataka amsiu, like hata mtu sijui hata ako wapi. Nataka sijui niseme aje guys. Just subscribe. Then nawambianga just comment. Ambieni Florence afanye nini? Cause ametajwa ni Virginia. Aki I wish ningejua Virginia ni nani. It's like ningejua, ningepata the contact of Virginia. Hiyo ndo ametajwa. But Florence mwenye anasupport huyu mwanaume plus na mtoi, man anaruka anasema hajui Florence. Sorry. Just subscribe to my channel. Namba iko kwa bio if you want loyalty test vile mi hufanya. Take my number, kuja WhatsApp, ni text. I'm very honest. Nitakufanyia.